Siri miongoni mwa siri za waganga wa kienyeji, baadhi ya waganga wa kienyeji. Hivi ushawahi kwenda kwa mganga kutibiwa, mambo yako ukaona yanaanza kuleta mwelekeo? Baada ya hapo, masiku kadhaa baadaye, ukaona mambo yanaanza kuharibika tena, halafu ukarudi tena kwa mganga yule yule aliyekutibia atengeneze, yakatengenezeka. Baada ya hapo, masiku kadhaa baadaye, ukaona yanaharibika tena, ukarudi tena kwa yule yule mganga atengeneze. Ishawahi kukutokea hiyo hali? Inakuwa hivi, achilia mbali kadari ya Mwenyezi Mungu. Of course kuna matatizo ambayo ni kadari ya Allah mwenyewe anatupa mitihani, lakini mara kadhaa huwa inatokea, na pengine hata we ni mhanga wa hiki kitu, na kufungulia kodi leo za waganga wa kienyeji ambao si waaminifu. Unaenda kwake na tatizo lako, analiangalia, anaona hili mimi ninalimudu, anakutibu. Akishakutibu unaanza kupata mwelekeo. Baada ya muda, yeye yule yule aliyekutibu anaharibu tena. Anaharibu akiwa anajua kwamba kwa kipindi kile wewe imani yako ipo kwake, kwa sababu ulienda kwake na alivyofanya jambo lako ukaanza kuona matokeo. Kwa hiyo lazima vitakapoharibika utarudi tena kwake, unarudi tena kwake. Ukienda pale anakupa gharama na nini na nini. Kwa mara ya pili tena unatoa gharama nyingine, anatengeneza. Akishatengeneza, baada ya muda unakuta tena mambo yanaanza kuharibika, anaharibu tena. Lengo ni nini? Wewe uendelee kuwa mteja wa kudumu. Anakutengeneza, anaharibu, anatengeneza, anaharibu, anatengeneza, analeta na lingine. Anajua imani yako ipo kwake, kwa sababu vinapoharibika ni yeye ndo anayetengeneza, ili uendelee kuwa mteja wa kudumu. Baadhi ya waganga wa kienyeji wanazo hii. Sasa wewe jiangalie, upo katika fungu gani? Jamani, ndo maana ninasemaga katika Uislamu tiba za kisheria zipo ambazo unaweza ukakaa chini ukamuomba Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yako yakafunguka tu bila wasiwasi. Nina video nimeposti darsa mbalimbali zaidi siku ya 50. Angalia humo. Kama wewe labda pengine unaogopa kwenda kwa mashehe, kwa maustadhi, unaogopa gharama, wale wenzangu na mimi tunaopenda vya bure, unaogopa gharama, unaogopa hiki, basi download hizo video, jifunze, jifanyie mwenyewe. Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea kheri. Au huwezi, tafuta shekhe, ustadhi unayemuamini. Sio lazima uje kwangu mimi, hapana, hasha wakalla. Sisemi haya eti kwa sababu nataka ni no. Wewe tafuta shekhe unayemuamini yoyote akutibie kwa mujibu wa sunna, kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, kumuomba Mungu na sio kumuomba, na sio kuwaomba mizimu. Najua baadhi ya waganga wa kienyeji mtakuja mtakomenti matusi hapa katika hivi, lakini huu ndio ukweli, baadhi yenu sio waaminifu. Salamu alaikum.